Yes, ni Moplex Beats hapa kutokea Dar es Salaam 255 Bongo. Yeah. Leo tena kwa mara nyingine ikiwa tena naanza tena tutorial yangu ya kwanza hapa kuelekeza namna upigaji beats ya Afrobeat ambayo pia mtu anaweza karap ndani na vile vile kaimba. Ni kwa kisasa zaidi nimepiga vitu hivi humu ndani, kwa hiyo usicheze mbali na hii channel, utapata mavitu mengi yenye ujuzi zaidi zaidi na zaidi. Yo, tusipoteze muda basi, usiache kusubscribe hapo chini na pia kubinya alama ya kengele ili kupata chochote ambacho ninachokipandisha kwenye hii channel upate moja kwa moja na uweze kufaidika na vitu ambavyo nitakaoenda kuvifanya. Yo, wewe kama ni unaanza mambo ya production kama hivi, usisite kututafutana hapo kwa Instagram yangu napatikana Moplex Sam, pia Facebook unaweza kunipata kwa hivyo kwa Moplex Sam kwa kutumia jina hilo hilo. Pia tukikutana huko nadhani pia tutachat, tutafanya maongezi mengi tofauti tofauti na tutaelekezana vizuri tu. Ya, kama hicho. Haya, hapa nipo kwenye Fruity Loops au FL kwa wote ambao tunaijua hii, nadhani pia ni DAW ambayo inapatikana kiurahisi zaidi. Kwa hiyo ningependa nituelekezeane humu. Nianze hapa kabisa. Hapa nimeanza na kitu ambacho kinaitwa piano. Nadhani kila mtu anajifahamu, anaifahamu piano ni nini. Kama hujui makanisani hata hujaenda jamani. Nazingua. Okay, hii nimeipiga kwenye key A na nimejaribu kuimix kidogo, kuiwekea vinjojojojo tofauti tofauti hapa. Kwanza ningeomba tuisikize kwanza ili afu ndo nielekeze huko kwamba nimeigusa nini na nini na nini. Sorry. Sorry, sorry. Okay. Yeah, hii ni piano ambayo inapatikana kwenye Nexus. Nadhani Nexus kama mtu anaifahamu hii inatumika na watu wengi sana jamani. Kwa mtaani zipo kibao, unaweza ukatafuta ukajipatia au ukanicheck pia vile vile tukafanya namna kwamba utapataje hii plugin. Okay. Haya, ningeonyesha kidogo nilichotumia kwenye hii piano. Nime EQ kidogo kuikata bass na hii na za juu hizi frequency za juu pamoja na bass ni low, nimeipunguza kidogo. Sikutaka liwe bass sana kwa sababu nitakuja kupiga bass, kwa hiyo vitakuwa vinakimbizana ndani yake. Nimetumia nini wanasema Fruity Love Filter. Hii kwa ajili tu ya kuiletea nakshi nakshi fulani hivi, nadhani kila mtu anajua filter kazi yake ni nini jamani. Okay, kuna hii stereo enhancer. Hii ni kwa ajili ya mixing hapa kidogo nimejaribu kuitengenezea namna ya kujipani kushoto na kulia, afu imekaa on straight. Sikutaka kwamba isikike kwamba iko chini na iko vibaya. Na hata hii pia, hii ni kazi moja kama hii stereo enhancer. Hii ni stereo shape, unaweza kuipeleka kushoto, kuipeleka kulia, kuiweka katikati, ni wewe mwenyewe utakavyotaka mixing yako ikae vipi. Okay. Tuende kitu kingine hapa, nikapiga pia kitu kama piano lakini inalia kama piano fulani inaitwa Rhodes, zile nadhani watu wengi mnazifahamu. Okay, nimeipiga hivi. Nipiga hivyo. Hii pia nimeipata kwenye Nexus hapa kwenye upande fulani. Hizi ni wanasema nani zinaitwa nini jamani? Nimesahau kidogo, ila ni namna fulani ya unazidownload ila unaziingiza kwenye hii inaitwa presets. Unaziingiza kwenye hii Nexus, zinakuwa unazipigia humu. Hizi ambazo hazitoki na Nexus, hizi unazidownload pembeni. Pia ninazo, kama kuna mtu atakuwa anahitaji anaweza akanicheki hapo kwa hizo ni site nilizosema kwamba unaweza kunitafuta ukanipata tukaongea mawili matatu kuhusiana na hizi plugin kwamba inakuwaje. Okay, hii pia nimeiwekea iko wapi? Hii sijagusa chochote kwanza. Sijagusa chochote, nimeacha kama ilivyo kwa sababu inajitosheleza. Na pia vile vile hii Nexus ina vitu baadhi hapa, ina presets zake baadhi hapa unaweza ukazinani, kwa sababu kama hapa ilikuwa ina delay, ilikuwa na reverb, ila mimi nikazitoa kwa sababu zilikuwa sizihitaji, zilikuwa sihitaji sana inavyosikia.
Sitaki, nilikuwa nataka iwe kavu. Kwa hiyo hata kule pia sikutaka kuiwekea chochote. Yeah, nadhani ikikaa hivi inakuwa ina sound good guys zaidi kuliko ikiwa ina mavitu vitu kibao. Okay, nikaenda nikapiga kitu hichi hapa kwenye plucked huko. Pikes inaitwa Pikes, Dike Pikes, kitu kama hicho. Kwenye Nexus pia. Nexus ina vitu fulani hivi amazing, vitamu vitamu ambavyo mtu kivigusa tu vinaenda moja kwa moja vinajieka vyenyewe, havina namna tena kuvifanyia mambo mengi sana. Na hii pia nadhani hii pia sijaigusa chochote. Yeah, sijaigusa chochote sababu nimeinania hapa kwenye Nexus hapa kwa tu nimeifanya tu kuipunguza sauti basi. Sijaiwekea makorokocho yoyote hapa kwenye Nexus hapa nimeigusa hapa kidogo hapa delay, nikaigusa na reverb kidogo hapa. Kwa hiyo ina sound kama hivi, ina sound good tu. Okay, kitu kingine ambacho nimekigusa, nimegusa hichi hapa. Hii pia ni kwenye zile ambazo nilizokuambia presets ambazo za kudownload, ndio kuna hii string ya fulani hivi amazing. Yeah, inalia kama hivyo. Nimeipanga hivi. Okay, hii nayo sijaigusa chochote pia vile vile. Sijaigusa chochote. Hii niache kama ilivyo sababu Nexus nishakwambia inajitosheleza. Kuna hii hapa, hii inaitwa Marathon. Hii inapatikana ukiwa na hii application ya, ukiwa na hii program ya Fruity Loops, na kuna baadhi ya plugin unazikuta humo ndani. Kwa hiyo hii hapa nimeikuta humo ndani nikaipenda. Inaitwa Rhodes. Nikaamua niipige humo pia ili ilete yeah. Hiyo pia hii nimeigusa hii, nimeiwekea reverb. Umeona isikie inanata vizuri. Nikawekea pia na hii stereo shaper ili kuifanya ijipani. Nadhani hapo kwenye headphones zako unaisikia iko upande huku na huku. Ndio hicho kitu ambacho nilichokifanya hapo. Okay, kuna mtendo kwa haraka kidogo nikapiga bass yangu hapa kama kawaida, hii nimeipiga. Yeah, kama unavyoisikia. Haya. Kwa upande wa percussion nimeweka hapa kitu kinaitwa sample ya kiki na kila kitu na kila kitu. Nadhani kwa wale ma advance au ma beginner nadhani hapo nitakuwa nimeacha kidogo. Kuna vitu vinaitwa sample ambavyo unaweza ukavidownload au pia unakuwa navyo kama package zako wewe producer. Muda mwingine unaweza zinakuwa zikawa piano, shakers, hi-hats, unakuta zimeshapangwa kabisa, wewe unabeba tu unaweka. Na pia kingine unaweza kukuta kama hivyo trumpets au guitar au kitu chochote ambacho ni ala ya muziki. Okay, zinaweza zikawa sauti, yani kitu chochote kinakuwa tu sample, sample ya kitu fulani, sample ya kitu fulani. Hii hapa ni sample ya hizi percussion ambazo tunaita scale. Yeah. Ningeomba tena tukaisikilize yote ili tukujua kwamba ilikuwaje, iko vipi. Usiache kusubscribe hapo chini jamani. Kama kuna swali lolote, kitu chochote ambacho hujaelewa hapa, unaweza ukani check hapo, ukaacha comment yako hapo chini, pia nitazisoma. Na pia kama kuna chochote unataka kuni communicate na mimi, ni cheki kwenye Instagram yangu ni Moplex Sam, unaweza ukani DM pale au ukanitumia hata message upande wa Facebook pale Moplex Sam. Okay. See you guys next time nikipandisha tutorial nyingine tutaelekezana tena. Asanteni sana.
Bits, bits.